Tena amen.
Amen.
Tulianza siku ya Jumanne semina yetu ya kuvuka, na tukasema kila mtu ni lazima avuke. Wangapi wanaamini hivyo? Kila mtu ni lazima avuke kwenye kikwazo chochote kile ambacho shetani amekuwekea, maadui wamekuwekea, wachawi wamekuwekea, mizimu ya nyumbani kwenu imekuwekea. Usiku wa leo tunaungana na wote ambao hawakuwepo ili tuweze kuvuka pamoja katika jina la Yesu.
Amen.
Uliyesema amina ikawe kwako na ukavuke.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe kwa dakika chache. Juzi tulianza na historia ya Yesu Kristo kuwavusha wanafunzi wake kutoka, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende paka ng'ambo.
Ng'ambo.
Na Yesu alipokuwa akivuka na wanafunzi wake kwenda paka ng'ambo, maandiko yanasema zuruba ikatokea ndani ya chombo wakiwa baharini, chombo kikapigwa na upepo, chombo kikapigwa na mawimbi, chombo kikaingiwa na maji mpaka kikafikia hatua kinataka kuzama. Lakini maandiko yanasema Yesu akasimama, akaukemea upepo, akakemea zuruba, na Biblia inasema kuanzia hapo hali ikawa shwari. Mpango wa Yesu kuwavusha wanafunzi wake ulifanikiwa. Amen.
Amen.
Ulifanyaje?
Ulifanikiwa.
Tuseme wote, ulifanikiwa.
Ulifanikiwa.
So tunajifunza nini? Kile ambacho Yesu anakusemesha kwa habari ya kuvuka, ukiamini ya kwamba atakuvusha, atakuvusha. Hilo lishikilie. Nikakupa historia ya mtumishi wa Mungu Musa alipoambiwa na Bwana awatoe wana wa Israeli kwenye nchi ya nini? Ya utumwa, Misri kule.
Misri.
Maandiko yanasema Musa akaanza kuwakokota wana wa Israeli kutoka Misri, lakini walipofika mbele waliikuta bahari ya nini? Ya Shamu. Bahari ile ikawazuia wasivuke kwenda upande wa pili, na nyuma maadui wakawa wanakuja. Lakini kwa sababu Musa alisikia neno la Bwana ya kwamba nimeambiwa niwafate wana wa Israeli kutoka Misri na niwavushe, neno la kuvuka lilifanikiwa. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kuanzia hapo. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyeanzisha safari ya kuwavusha wana wa Mungu alafu wakaferi. Wote walioanzisha wote walifanikiwa. Na mimi tumeanzisha wiki hii, wiki la wewe kuvuka, wiki la wewe kuvuka kwenye aina yoyote ya changamoto.
Amen.
Kwa experience hiyo niliyokuonyesha kuanzia mwanzo, Yesu pamoja na Musa, na leo nimekuletea tena, na mimi nikikwambia wiki hili Bwana alinisemesha akanithibitishia, wako watu watakaonisikiliza kwa bidii watavuka.
Amen. Ndio.
Nataka nikuhakikishie utavuka kwa jina la Yesu Kristo, na wala hakuna kitakachokuzuia.
Amen. Amina.
Hakuna kitakachokupinga usivuke.
Amina.
Hakuna kitakachokataa usivuke.
Amina.
Iwe ni mazingira hayatakataa usivuke.
Amen.
Iwe ni familia haitakataa usivuke.
Amen.
Wawe ni wachawi hawatakataa usivuke.
Yes.
Hakuna kitakachofanikiwa kuzuia maneno yaliyotoka kwa Bwana.
Yes.
Kila neno lililotoka kwa Bwana limepimwa, limethibitishwa, limehakikishwa, na yule anayeliamini linafanya kazi kwake.
Ndio. Amen.
Uliosema amina ikawe kwako.
Amina kubwa.
Sasa leo nikuonyeshe kwa dakika chache kile ambacho Mungu aliwatumia watumishi wengine, na siku ya Jumapili tutakuwa tukihitimisha. Sema tutakuwa tukihitimisha.
Tutakuwa tukihitimisha
Nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu aliwatumia watumishi wengine, manabii wake wa kale, kuwavusha watu wa Mungu na wakaenda kwenye destiny zao. Sema destiny zao.
destiny zao.
So nataka niweke msingi. Hakuna mtu anayeweza kujivusha mwenyewe. Kwa experience na uchunguzi niliofanya wa kuangalia watu wote ambao walimhitaji Bwana, Bwana alituma watu au mtu wa kuwasaidia kuwavusha. Ukiona mtu anakuambia alivuka mwenyewe, amekudanganya.
Amen.
Ukiona mtu anakuambia nilifanikiwa mwenyewe kwa akili zangu, amekudanganya. Ukiona mtu anakuambia njia hii niliijua mwenyewe, amekudanganya. Hakuna aliyeijua njia mwenyewe. Hata msingi wa Yesu Kristo alipokuja ni mwana wa Mungu, lakini alitangulia mtu anaitwa Yohana.
Yohana.
Maandiko anasema ametumwa Yohana kuitengeneza njia ya nani? Ya Bwana.
So hata wewe una mtu au una watu ambao Bwana aliwatuma kwa ajili ya maisha yako, waitengeneze njia yako ili uweze kuvuka kwenye hatima yako, uiendee baraka yako na mafanikio yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu.
Amen. Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni siku yako ya kuvuka. Kama vile Elisha alivyovuka, kama vile Eliya alivyovuka, usiku wa leo ndivyo na wewe utakwenda kuvuka kwa kupiga shida yako iliyokuzuia usivuke, kwa kupiga maadui yako, maadui zako waliokaa mbele zako wanaokuzuia usivuke.
Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nataka usikilize vizuri.
Ndio.
Kuna mambo hapa uweke msingi ili uweze kunielewa. Nilikwambia wakati Eliya anaambiwa na Elisha, kaa hapa, kaa hapa usitoke. Elisha alikuwa anamwambia, Bwana wangu, kwa sababu bado sina uwezo wa kuvuka vikwazo peke yangu, siwezi kukaa hapa. Nitakufuata, nitaenda nawe kama Bwana aishivyo. Kuna lengo, kuna kitu nataka nikufundishe hapa. Kuna mahali hauwezi kutembea ukavuka mwenyewe kama hujafundishwa mbinu na njia za kuvuka.
Amen.
Kuna sehemu hauwezi kufika mwenyewe kama hakuna mtu aliyekuonyesha njia ya kufika.
Ah. Ndio.
Kuna vitu hautaweza kuvifanya mwenyewe kama hautakuwa na walimu watakao kufundisha kuvifanya.
Yeah.
Unaweza kujifunza kitu hapa. Elisha alijua uwezo wake wa kuweza kuvuka Yordani mwenyewe ni mgumu sana.
Ndio. Ndio.
Elisha alijua bado hana stamina ya kutoa maneno ya kinabii na yakatokea.
Yes.
Elisha alikuwa anajua bado level ya yeye kupambana kwenye changamoto ngumu ngumu, kwenye vikwazo ngumu ngumu, bado hana uwezo huo. Kwa hiyo alikuwa akiambiwa baki hapa na Eliya alikuwa anasema, Eliya mtumishi wa Bwana, kama Bwana aishivyo sintabaki hapa.
Ah. Ah.
Sikiliza nikwambie, shetani anachokifanya kwenye maisha yako kila siku ni kukubakisha sehemu moja, sehemu ile ile, usipige hatua yoyote, kwa sababu ukipiga hatua yoyote utakutana na marafiki, utakutana na connection mbalimbali, utakutana na watu watakao kushika mkono, utakutana na neema yako.
Ndio. Ah. Hey.
Ndio maana Waswahili wanasema hivi, mtembea bure si sawa na mkaa nini?
Namka bure.
Unaelewa nachokufundisha sasa? Mtembea bure si sawa na mkaa.
Bure.
Anasema mtembea bure si sawa na mkaa bure.
Bure.
Maanake yoyote yule anayejishughulisha kufanya njia na jitihada za kujikwamua kwenye hali yaliyo nayo sana majira, Mungu anamfungulia milango. Unaweza kuona Elisha alikataa kubaki pale pale alipo kwa sababu alijua nikibaki mimi peke yangu hapa bado sina uwezo wa kukabili maji, bado sina uwezo wa kuigawanya Yordan, bado sina uwezo wa kushinda maadui, bado sina uwezo wa kuvuka vikwazo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye yuko hapa, kuna mtu ambaye Mungu atamtuma kwenye maisha yako, ambaye yeye atakuwa kama Eliya wako, atakayekuambia mwanangu, haya tumesonga wote, angalia nchi anavyoiendea, na wewe wakati mwingine utakavyoendea, pita namna hii na utashinda.
Mm.
Hakuna anayeweza kushinda bila kuelekezwa njia ya namna ya kwenda.
Yes.
Na ndio maana mwanamke au mwanaume au wanapopata mtoto wanaanza kumfundisha mtoto lifestyle la maisha yao wanavyotaka.
Yes. Ah.
Unaelewa anachokufundisha sasa?
Ndio.
Unaelewa anachokuambia sasa? So Eliya alitamani Elisha ameze vitu vyote, na Eliya alikuwa anajua Elisha anatamani sehemu ya vitu ambavyo viko kwa Eliya.
Ndio.
So alikaa attention. Maneno mengi ambayo Eliya alikuwa anamwambia Elisha, Elisha alikuwa akiyasikiliza kwa umakini, lakini neno la imani ya kwamba Eliya anambakisha Elisha pale, Elisha kukubaliana nayo. Kwa nini?
Eh.
Alijua Eliya anapokwenda ni mahali pa viwango vya juu, na neema ambayo Elisha aliipata ni kumuona Eliya akichukulia
Ndio.